Nasubiri maafa yanayokuja tarehe 20, tutatafutana kama mpira wa kona.
Ni maafa tena.
Tena makubwa mno mdogo wangu, hii ukaa ukijua. Kama wewe kule watu hawajaenda, si hapo kwa Lupaso wataenda.
Unamaanisha nini?
Kule Kigoma watu hawajaenda, wameshachoka, wamechoka kutoka kila siku wanainamisha vichwa.
Mashabiki
Yani washabiki, yani wanachokiogopa wanaiogopa serikali. Ingekuwa kama sio serikali kasema bwana fanyeni wenyewe mnavyotaka, saizi hali ingekuwa sio shwari kabisa klabu ya Simba.
Kwamba serikali ingewaruhusu mfanye mnachotaka.
Kabisa kabisa, nakwambia mdogo wangu. Sasa watu wanaona wakienda wanajua bwana kuna serikali, wanaiheshimu serikali. Ingekuwa sio serikali, wewe Mangungu yule ungekuta yuko juu ya mlima wa Kilimanjaro yule, siku nyingi watu washakisepa naye. Mimi sina kwambia, mimi naongea kwa uchungu babu, sisi tumechoka. Wewe wale Kigoma wale wa kututoa sisi, wewe kwa wale wachezaji walioko pale.
Lakini hata mlivyokuwa mko bora mlitolewa na hawa tena Benjamin Mkapa.
Ilikuwa sio bora ile bwana. Ile ilikuwa sio bora. Kwani tulikuwa bado pale. Gari lilikuwa lijawaka. Kwa tangu wamepanda Super League wale wametufunga sisi.
Hawajawafunga.
Sasa wamekuja kutufumania, timu imeshachoka. Babu, kina babu wako wengi. Babu, wewe hujawahi kusikia Simba wanavyoitana pale?
Wao wenyewe wanaitana.
Mpira ukifika tu kwa Saido, babu, kama wale watoto wa EF wanavyomuita, unafikiri kama wale EF wanavyomuita nani? Wanavyomuita Enonga, nani Onyango, babu, babu, babu. Ndio sasa hivi pale.